Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nipo na mrembo ambaye anasema anampenda sana mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini yameibuka makubwa kuhusiana na yule Diamond Platnumz ambaye ni copy ya Diamond Platnumz. Kuna makubwa sana ambayo yameibuka. Acha tumsikilize mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje na hali?
Niko poa.
Jina lako nani?
Naitwa Husna Chocolate.
Kwa nini chocolate?
Chocolate tu, kwani wewe mwenyewe unanionaje hapa?
Mimi nakuona kama ice cream, kama kitu kama hivyo.
Basi ndio hivyo.
Okay, nakuona ni mrembo sana. Nini siri ya urembo wako?
Kiukweli Mungu tu ndo alivyoniumba na mama akanizaa, basi ikatokea tu.
Hamna vitu vingine ambavyo umeongezea? Maana tunaona saizi warembo wengi wanaongezea vitu. Vipi kwako hujaongezea kidogo?
Hapana.
Okay, tulisikia kwamba unampenda sana Diamond Platnumz na ulifanya jitihada nyingi sana za kumtafuta na ikashindikana. Kwanza ni kwa nini unampenda Diamond Platnumz?
Yaani kiukweli nampenda tu yule kaka. Yaani nampenda mpaka nashindwa kujielezea. Yaani unaona hii mpaka dakika hii mimi sina mtoto ni kwa sababu tu nataka mbegu ya Diamond Platnumz. Yaani mtoto wangu afanane na yeye tu kama vile mtoto wa Tanasha. Ndio nafsi yangu itakuwa safi kabisa.
Kwani mtaani unakoishi hakuna wanaume ambao unaweza kuzaa nao?
Yaani nishakwambia nataka mbegu ya Diamond Platnumz. Yaani mtoto wangu afanane tu na yule. Sio kwamba hamna wanaume, wanaume wapo kibao tena wanatafuta kibao wengi mpaka nawashindwa. Lakini siwataki na sitaki kuzaa nao.
Lakini watu wengi wanasema Diamond ana midomo mikubwa, ni
Kawaida mimi ndo napenda. Na ndio maana mpaka leo namsaka na namsaka tena. Yaani nimejaribu kumtafuta. Nimemtumia message DM huko Insta, Twitter, sijui Facebook. Sasa sijui haoni message zangu au sijui vile vitu haongozi yeye. Sasa hivi juzi niko YouTube hivi naangalia angalia, kwanza nikashtuka. Naona nani moja hivi, sijui nini.
jamaa aliyefanana na Diamond.
Jamaa aliyofanana na Diamond, namwangalia hivi, yaani unajua ni Diamond tena kuzidi Diamond.
Kivipi anakuwa anazidi Diamond?
Yaani kwanza ni handsome, ni mzuri kuliko hata Diamond.
Kweli?
Kweli?
Lakini comment nyingi za watu mtandaoni wanasema kwamba huyu Diamond Lapa anafosi sana kuonekana anafanana na Diamond Platnumz. Wamejaribu kusema kwamba anatumia nguvu kubwa sana kupindisha mdomo. Wewe unawezaje kusema anamzidi Diamond Platnumz?
Kiukweli anamzidi tu, au anaongea waja tu ameumbiwa kusema. Lakini kiukweli hapana. Yaani kwanza nilipomwona yule sina hata shida tena ya kumtafuta huyo Diamond sijui nani. Maana kashanishinda, nimemtafuta au sijui mwaka wangapi na imeshindikana. Kwa hiyo hapa cha msingi bora tu nidondokee huku kwenye nini kwa Diamond hapa, kama naye atanielewa nizae naye, nimlingishie mtoto huyo Diamond. Si anakataa kusoma DM zangu, sijui anasoma anazipotezea. Sasa nikizaa mtoto akifanana na Diamond, hey, mbona atajuta?
Kwa hiyo mpango wako wewe ni badala ya kushindikana kuzaa na Diamond Platnumz, unaamua sasa umtafute huyu jamaa ambaye anafanana na Diamond ili uzae naye. Unahisi utakuwa umetimiza lengo lako la kuzaa mtoto ambaye amefanana na Diamond Platnumz?
Kwa upande wangu nitakuwa nimetimiza. Sasa unamuonaje? Kwanza ni mzuri baba, unajua mzuri. Kwa hata mtoto wangu nikimzaa kama ndo wa kiume atakuwa bonge la handsome. Kama wa kike kushinda hata huyo Tiffah Dangote. Atakuwa ni balaa. Na uzuri wa message hazifutiki baba yangu. Kwa hiyo nikishazaa huyo mtoto namtumia na picha, angalia na zile message nilipokuwa namsumbua na mtoto nilomzaa.
Okay. Umeshaanza harakati labda za kumtafuta huyo jamaa ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz?
Bado kiukweli ndo nipo kwenye michakato hiyo, lakini bado. Kwa hata kama ataona interview hii, naomba tu anisaidie kwa kweli nipate tu hizo mbegu.
Kwanza turudi nyuma, mara ya kwanza kabisa unaona ile video ya jamaa ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz, kwenye akili yako nini kilikujia haraka haraka?
Kwanza nilifurahi sana, nikasema hapa ndoto zangu zinaenda kutimia. Ile ndoto yangu kubwa ya kuzaa na Diamond, sijui mtoto wangu afanane na Diamond, inatimia. Kwa haraka haraka ndo lilinijia hilo.
Okay, mrembo, ikitokea huyo jamaa anakukataa, anakwambia kwamba yupo kwenye mahusiano yake, kwa hiyo nafasi yako wewe haipo, itakuweje?
Kwanza naanza kucheka. Baba, siwezi kukataliwa.
Kwa nini?
Hivi unanionaje? Yaani unanikataaje mtu kama mimi sasa kwa mfano? Kwanza mtu kama yule mimi sionani naye mchana. Unajua mtu ukiona naye mchana bwana ataanza kukuzodoa zodoa, kusaule saule. Mtu kama huyo unaonana naye usiku, upo. Unamvalia kinguo chako kile cha kung'ang'aa, cha vimetameta. Yaani siku hiyo nitaazima hata gari. Baba mimi kudrive najua. Naazima hata gari kwa shoga yangu pale. Naweka mafuta yangu. Naenda. Nafika kule namwambia baba, ingia kwenye gari. Akiniangalia mtoto mama naita. Nanukia. Hiyo perfume nayotumia mimi babangu sijisifii. Hata nikikwambia hapo uingie ndani saizi, sina hela. Yaani sina hela, lakini vitu ninavyotumia ni vya gharama. Upo. Kwa hiyo mimi kumkosa yule haiwezekani. Yaani atanasa tu. Atanasa.
Na kwa nini sasa iwe usiku?
Nishakwambia yani mchana mtu kwanza, mchana huwezi kuvaa nguo za ajabu ajabu, lazima watu kwanza uko mtaani kwake ataona jau. Lakini usiku hamna mtu anayeona. Upo kwenye ndinga la kuazima, sina gari. Nisijisifie sana hapa. Uwezo wa gari sina. Sina gari, kwa hiyo nitaiazima hata kwa shoga yangu yoyote. Nitafika pale, basi namuuliza baba unakunywa bia gani? Nitamnunulia pombe yoyote ya gharama, sina taka mbegu zangu. Yaani ninachokitaka kitatimia.
Okay. Kwa hiyo yani lengo kubwa la kufanya vitu vyote hivyo, kuazima gari, perfume ya gharama, nguo ya kumetameta, lengo kubwa ni lipi na kwa nini utumie nguvu kubwa sana?
Nishakwambia mimi nataka mtoto anayefanana na Diamond Platnumz.
Lakini yule sio Diamond, yule anafanana naye tu Diamond Platnumz.
Sasa akishafanana naye na mtoto wangu ndo atafanana na Diamond. Yaani wewe sikafanana na Diamond. Kwa hiyo nikishazaa mtoto na yeye, na mtoto naye atafanana na Diamond. Kwa hiyo itakuwa hivyo.
Vipi na kwenye malezi ya mtoto sasa? Unajimudu kumlea peke yako ama ndo utakuwa unaanza utategemea malezi kutoka kwa baba?
Huko nitapambana naye mwenyewe. Kama yeye akijisikia alee mtoto wake atalea, asipojisikia shauri zake, kwa sababu mimi nilichokuwa nakitaka kitakuwa kimeshafanyaje, kimeshatimia. Hayo ndo maamuzi yangu na hayo yatakuwa majukumu yangu.
Na ni kwa nini uliwaza kuzaa na Diamond Platnumz?
Nampenda tu na namkubali hivyo.
Watu wengi walikuwa wanasema warembo wengi ambao wanataka kuzaa na Diamond Platnumz wanataka pesa kutoka kwa Diamond. Sasa wewe umetushangaza, umesema kwamba kwa kuwa imeshindikana kuzaa na Diamond Platnumz, basi utamtafuta jamaa ambaye amefanana na Diamond Platnumz ili uweze kuzaa naye. Hapo kidogo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Kuna nini katikati?
Mi sitaki kuzaa na Diamond kwa sababu ya pesa zake. Hizo pesa kwani watu wengine hao hawana? Kuna wanaume kibao wana pesa zao wananitafuta tuzae Husna, lakini mimi sitaki. Kwa hiyo sitaki kuzaa na Diamond kwa sababu ya pesa. Yaani mimi shida yangu ni ile tu sura yake. Basi mtoto wangu afanane na yule, basi imeisha hiyo.
Hebu mpe neno moja jamaa ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz.
Yaani sijui hata nimwambie nini, ajipange tu kwa ajiandae. Ujio wangu unakuja soon uko aliko.
Unampenda?
Nampenda sana.
Mrembo, tukiachana na masuala ya Diamond Platnumz pamoja na jamaa ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz, wewe kwa hapa Dar es Salaam unajishughulisha na kitu gani labda?
Mimi nina kipaji cha uigizaji. Kwa hiyo nafanya sanaa na pia mimi ni mfanyabiashara. Nafanya biashara zangu kutoka hapa ndani nasafirisha mpaka nje ya nchi.
Ni biashara gani ambayo unasafirisha nje ya nchi?
Mimi huwa natengenezaga ile miguu ya kuku, inakaushwa vizuri, tunaipackage, tunaisafirisha mpaka India.
Miguu ya kuku nenda India?
Fursa hizo jamani wa Tanzania. Miguu ya kuku inasafirishwa, inakaushwa. Unajua kule India wanapenda sana miguu ya kuku ya kienyeji. Kwa hiyo tunaiandaa vizuri, tunaikausha, tunaikaanga vizuri, Tunaipackage inaenda India baba.
Okay, na hiyo biashara ulianza kuifanya kwa muda gani?
Na muda kidogo kama miaka 2 saizi.
Kweli biashara ya miguu ya kuku?
Miguu ya kuku. Corona tu ndio ilitustopisha kidogo, lakini sasa hivi bado tumerudi mzigoni. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu, fursa ndo kama hizo.
Yes, mrembo, unasema kwamba unafanya biashara ya miguu ya kuku. Of course, unawaambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakiichukulia tofauti biashara ya miguu ya kuku?
Waachane na hizo mila potofu kwa kweli. Yaani mimi unaniona hivi na nawiri, miguu ya kuku hiyo nakula na miguu ya kuku hiyo hiyo inaniingizia pesa kushinda hata mtu mwingine ambaye ana kazi yake nzuri tu hapa Bongo.
Okay, na wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba miguu ya kuku inaliwa uswahilini tu, unawaambia nini?
Baba, hiyo hadi India. Nishakwambia hapa nasafirisha India. Sasa sijui kama huko India Uswahilini au India vipi, lakini miguu ya kuku inasafiri, inapanda ndege hiyo. Oh.